Mlioshikamana, roho zenu zote zinapendana, sawa. Hata mkiwa mnapigana, mnaachana miezi mitatu, mnarudiana. Na ndio maana inafikiaga hatua hata familia zingilii. Huyu mwanamke akienda kwao na wewe uko huko, anasema wale waacheni tu, watarudiana wenyewe. Na mnapigana kweli, mnaachana mwezi, miezi miwili mingapi, mnarudiana. Maana yake hizo roho mbili zinafanya nini? Zinapendana. Ni tofauti na ndoa za Haji Manara au za watu wengine ambazo huyu kakufuata kwa ajili ya pesa. Pesa ikiisha yuko na wewe. Umaarufu tu, watu ukiwa msanii unawika kwenye mziki, mwanamke alikufuata kwa ajili ya kuwika, atakuacha, ataenda kwa msanii anayewika. Sababu anachotaka umaarufu. Ndio tofauti huo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Konki Master, wewe ni mtu mzima mpaka sasa hivi na una watoto. Na imani kuna mwanamke ambaye uliachana naye. Labda unaumia?
Yaani Mona Lisa. Yeah, ndio mwanamke ambaye nilikaa naye. Nampenda na sijawahi kumpenda mwanamke kama Mona Lisa, lakini sasa hivi ana maisha yake, hatuwezi kuwa pamoja tena. Lakini hata Mona Lisa sasa hivi akisema turudiane, mimi niko tayari kurudiana na Mona Lisa.
Kwa hiyo unamwacha huyu ambaye uko naye sasa hivi kwa sababu Harmonize.
Sasa hivi ngoja. Konki Master sasa hivi una mke au huna? Serious Konki Master, tuko serious.
Mimi sina mchumba. Mimi ni rais wa Urusi Putin. Mimi mchumba wangu ni vita. Sawa, sina mchumba ambaye nimemvalisha pete na wazazi wake wakanijua. Sina mke na sijawahi kufunga ndoa. Sawa. Ila huyu mnayemuona yuko hapa ndo tumekutana juzi, ndo niko kwenye kupima mitambo, kutesti mitambo.
Ila Mona Lisa uko tayari kurudiana naye hata sasa?
Mona Lisa atakija hapa nafungua mlango. Ila sasa msilete unafiki kwa sababu yuko hapa kaka huyu mpya. Huyu nimekutana naye juzi, kwa hiyo na testi mitambo.
Sawa.
Yes.
Na sisi kama wajomba zako tumempitisha huyu shemeji, tumempitisha.
Huyu aliyoko sababu kakaribisha.
Tumempitisha. Tumempitisha.
Wazee wetu zamani walikuwa walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huwezi leo ukapata mchumba au ukaolewa, alafu wale marafiki zako wa chuoni sio wa mtaani ndio wakawa wanashinda nyumbani kwako. Mwanaume hana moyo wa chuma. Na dunia sasa hivi wanawake wanakuja sebleni kwako wanajitingisha tingisha. Mimi siwezi kuvumilia, lazima niwapitie kama upepo.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mchumba, mwanamke yote ukipata mchumba au wewe mwanaume ukipata mwanamke, marafiki mkutane barabarani, marufuku nyumbani. Ndio ndoa yako ikadumu. Sasa wewe jichanganye, marafiki wanashinda nyumbani kwako, mashoga zako wanashinda nyumbani kwako, utashangaa ndoa yako itavurugika. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanawafunda wanawake, ukipata mchumba delete marafiki yote, kutana nao barabarani, sio kwa mume wako nyumbani. Wewe leo una mchumba hapa nyumbani, si ndio? Alafu wanakuja marafiki zake wamevaa uchi uchi, wanajitingisha tingisha. Mimi na moyo wa chuma
Ni mashemeji zako lakini.
nawapitia kama upepo, sio mimi.
Unaungana na Haji Manara kula katoto kadogo kwa mujibu wa
Kwa sababu kama wewe nyumbani kwako unaruhusu wanawake wanakuja uchi uchi pale, ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Kwa nini hazidumu? Sababu wanawake wa siku hizi ni wajinga. Eti ya mashoga zangu, marafiki zangu. Hiyo haipo. Ukiwa na mke, ukiwa na mchumba, mimi mwenyewe siwezi kuwa na mchumba hapa, siwezi kuwa na mke wangu hapa, alafu eti akawa na marafiki hapo wa kike, nampiga chini, sababu sitaki kuachana na mke wangu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika maisha, iwe mwanaume iwe mwanamke, kama una mchumba una mke, nyumbani kwako marafiki iwe wa kiume wa kike, marufuku.
Hebu tupate busara za Dudu Baya kuhusiana na hili hapa, au sio? Sababu Dudu Baya pia kuna maisha ya ndoa, wewe ni unakuwaga na busara za tofauti sana. Haji Manara inaonekana kama ni ndoa yake ya nne. Na kila mwanamke anayeachana naye anaonekana huyo mwanamke ndo mbaya. Haji Manara anakuwa ana act kama yeye ndo victim fulani hivi, anaonewa. Unahisi wanawake wote ambao wameachana na Haji Manara ni kweli wana tatizo ama tatizo lipo kwa bla zetu Haji Manara?
Tatizo liko kwa Haji Manara. Haji Manara wanawake wanamtumia kutrendi, Na yeye Haji Manara ninavyomuona ni mshamba wa wanawake. Akishika vihela yeye anapenda masifa sifa, hayako hivyo. Na wanawake wanataka hela, wanataka umaarufu. Kwa ana kutumia baadaye anakupiga chini. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo Haji Manara namweka kwenye kundi la wanaume washamba wa wanawake. Yeye ndio analazimisha, ila wanawake wote aliokuwa nao hawampendi. Kwisha hiyo.
Sawa, kwenye hili la Haji Manara na Zailisa, wengi wamekuwa wakimlaumu Manara, lakini pia baadhi wanasema Zailisa sio mwanamke mvumilivu. Komenti yako ni ipi?
Hujanielewa point.
Nieleweshe.
Kuna mwanaume unaweza ukawa na platform, wewe ni maarufu na hela, lakini wanawake wanafuata umaarufu wako na hela. Mwisho wa siku hajafuata upendo. Huyo mwanamke hakupendi, hawezi kuvumilia. Na ndio maana wanawake walivyo. Unaweza ukawa na hela alafu unampa kila kitu, ila hakupendi. Ndio maana mwanamke kama hakupendi hawezi kufika kileleni. Sio, unanielewa? Mwanamke anafika kileleni kwa mwanaume anayempenda. Kuna watu wangapi wana hela hapa mjini, lakini wanawake wanawafuata kwa sababu ya pesa. Lakini yule mwanamke haenjoy chochote, akitoka hapo anaenda kwa yule mtu anayemkojoresha. Mtaedit hapo.
Okay, sawa, Dudu Baya. Manara anaijua sana Qur'ani. Nataka useme kwamba kwa Manara kufahamu dini, kuna vitu fulani ambavyo anakosea wakati anachagua mwanamke.
Manara anaijua dini, kalelewa na wazazi wake kwenye maadili mazuri. Anatakiwa sasa hivi baada ya hii ndoa atulie, atafute mwanamke anayempenda kwa dhati. Wanawake wote kakaa nao ni wanawake wa mitandaoni wanaotaka umaarufu.
Okay.
Ni sasa na mimi sitaki mwanamke wa mitandaoni, sitaki mwanamke maarufu.
Wewe hapo.
Mimi sijawahi kuwa na mwanamke maarufu zaidi ya Mona Lisa kipindi kile.
Oh.
Mi wanawake zangu ni kuku wa kienyeji ambao sio maarufu.
Kwa kukutana na mwanamke maarufu unamwacha.
Mimi siwezi. Akadange China afu aje tena huku. Akadange South Africa aje huku. Hiyo hapana hiyo. Mwanamke wote anayependa mitandao sio mwanamke. Naibu wetu waziri wa sanaa Mwana FA, mke wake toka miaka hiyo tunamjua. Ulishawahi kumuona kamposti kwenye mtandao?
Hapana.
Toka miaka hiyo Mwana FA tuko naye kwenye game, na mke wake ulishawahi kumuona kwenye mitandao?
Hapana.
Mbona mpaka leo wana watoto watatu? Hiyo ndio maana ya mke.
Okay.
Ukiona mwanamke anapenda penda mitandao, anapenda penda maarufu, huyo piga chini. Au kula alafu piga chini.
Manara aliwahi kuwa na wanawake wawili akawa anatembea nao kila event ambayo anaenda yupo nao. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitamani pale?
Kukitamani nini?
Anapotembea pale na wale wanawake. Labda unatamani na wewe uwe na wanawake wawili. Nini sasa?
Bwana, interview imeisha bwana.
Mimi sijaje baba. Twende sasa.
Unajua nini? Haji Manara ni mtu wa mitandao, kwa hiyo anapenda show off. Na wanawake anaokutana wanapenda mitandao, ila hawampendi. Kwa hiyo hawezi kuwa na ndoa imara.
Okay.
Anahitaji kuwa na mwanamke wa kumtunza, sio mwanamke wa umaarufu, sio mwanamke wa mitandao. Hilo tu ndio kosa analolifanya, ndio maana ndoa zake hazidumu.
Okay.
Yeah.